Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ongera kwa kufika tena siku ya leo. Karibu katika Morning Glory ya leo, na ikumbukwe juzi tulikuwa katika episodi ya 12. Katika episodi ya 12 tukaanza kujifunza somo linasema silaha za Mungu au silaha za Roho. Na jana, hiyo juzi actually, tuligusa silaha mbili, ambayo ya kwanza ni kweli na ya pili ni haki. Na tukaona neno la Mungu linasema kweli ni neno la Mungu, na tuliona kabisa katika Yohana 17:17 inasema watakase katika kweli yako, neno lako ndio kweli. Na haki tulikuja kuiona kwamba haki ni kufata maelekezo yote na kutembea vile Kristo anasema na kuto kuvifanya vile ambavyo Kristo anasema. Na sana tuligusa kwenye Wagalatia wa pili, Galatia 2, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 hadi 21. Lakini leo naomba tena tuende katika silaha ya tatu. Asante kwa kuwa umebarikiwa, na ninaamini ambacho utaenda kukisikia leo na tutakachojifunza leo kitakusaidia na kitanisaidia. Mungu akubariki. Silaha ya tatu ni utayari. Na ukumbuke neno letu kuu katika hii silaha za Mungu inatoka katika ile Waefeso kuanzia Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 18. Tulianza mstari wa 10 actually, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Basi pale mstari wa 11 anaanza kuzungumza kuhusu silaha, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo pale mstari wa 12 utakuta anasema kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali nini nini na kuendelea, lakini anaanza kuzitaja zile silaha, na nimetanguliza hizo silaha mbili ambazo juzi tuli kwenye episode ya 12. Kwa hiyo hili somo la silaha za Roho, silaha za Mungu lina vipati kadhaa. Juzi ile tuligusa silaha ambayo ni kweli na haki, lakini leo tunaenda kugusa silaha inaitwa utayari. Utayari. Utayari ni nini? Na hii utayari inatoka katika Efeso sura ya 6 mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa njia ya injili ya amani. Silaha ya tatu ni miguu ya utayari. Miguu ya utayari, utayari. Sasa utayari ni hali ya kuwa uko kamili wakati wote. Utayari, neno tayari ndio hivyo hivyo. Yaani kuwa upo kamili, yani una uwezo wakati wote ukiamshwa kusimamia kile ambacho unatakiwa kusimamia, kukipigania kile unatakiwa kukipigania, kuenenda sawa na kile ambacho unatakiwa kukifanya. Na utayari anaoelezea hapa ni sasa ni utayari wa Injili, utayari wa Injili ambao unatusaidia. Anasema kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa njia ya Injili. Huu utayari tunapata kwa njia ya Injili, tunapata na maana kwa njia ya neno la Mungu, tunapata kwa njia ya habari njema, tunapata kwa njia ya kweli ya Mungu. Na mfano wa utayari unaweza ukauona kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Yohana Mbatizaji anamuelezea Yesu kwamba anayekuja ana nguvu zaidi yangu. Na yeye anasema yu tayari, na anayekuja ana nguvu zaidi yangu na yuko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi nasema kwa ajili ya kazi ya ufalme. Kiasi kwamba Petro anasema, I mean Yohana anasema siwezi hata kulegeza gidamu za kamba za viatu vyake. Siwezi kulegeza kamba za viatu vyake. Hapa tunajifunza nini? Utayari wa Yesu haukuweza kulegezwa na yoyote ili kufikia lile kusudi ambalo alikuwa nalo. Yesu alikuwa tayari, na ndio maana utayari wake ulimsaidia Yesu, ulimpa nguvu ya kufunga siku 40 bila kula usiku na mchana, kutokula chakula wala kunywa maji. Na alikuwa hadi tayari kusulubiwa hadi mauti ya msalaba ili kukamilisha tu kusudi ambalo alikuwa amelijia hapa duniani. Kwa hiyo Yesu utayari wake ulikuwa ni wakati wote. Sasa unatufundisha nini sisi kama Christian soldiers, kama maaskari wa Kikristo, wanajeshi wa Kikristo? Hakuna kitu ukiwa na kweli ya Mungu imejaa ndani yako, haki ya kimungu Yaani kufuata instructions zote za kimungu, kuishi vile agano lako linasema, kuto kufanya kile ambacho umeambiwa usifanye. At the same time ukawa tayari. Wewe ni mpambanaji, kwa sababu wakati wote utasimama kwa ajili ya kutetea Injili, utasimama kwa ajili ya kutetea kusudi lako, utasimama kwa ajili ya kutetea haki zako pia katika ulimwengu wa roho, kutetea, kusimama hata kwenye battles ambazo tunaweza kuzipata, vile vita ambavyo tunapigana, vile vita ambavyo tunapigana katika ulimwengu wa roho. Kumbuke neno letu kuu wa Efeso linasema mstari wa 12, usisahau, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili kupigana na hivi vitu unahitaji roho ya utayari. Unahitaji kuwa na roho ya utayari, kwa sababu usipokuwa na roho ya utayari hau kama utalitimiza kusudi ambalo liko mbele yako. Yesu alikuwa tayari kipindi kile, alikuwa tayari kufa hata mauti ya msalaba. Lakini wakati amekuja, hata kabla ya kufa, Yesu alikuwa tayari kufunga siku 40 usiku na mchana, hakuweza kula wala hata kunywa. Lakini Yesu alikuwa tayari kusulubiwa ili kukamilisha kusudi lake la msalaba. At the same time Yesu hadi leo yuko tayari, kwa sababu Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea, yupo tayari bado. Sasa utaniuliza saizi yuko tayari kufanya nini? Yuko tayari kuendelea kuokoa, kwa sababu hadi leo anaokoa, anaponya. Yaani yuko tayari kukifanya kile ambacho anatakiwa afanye. Ambacho anakihitaji Yesu ni kupewa nafasi na kuaminiwa afanye kile ambacho anaweza kukifanya. Sasa sisi tunatakiwa tuwe tayari kumtumikia yeye, tuwe tayari kupambana na vita zote ambazo tunapambana katika ulimwengu wa kiroho. Tuwe tayari wakati wote. Roho ya utayari ni silaha ya tatu, ni silaha ya tatu ambayo inaweza kukusaidia kupinga hila za shetani na kupigana na mamlaka, kupigana na wafalme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza na malaika wa pepo wabaya. Kinachotusaidia sisi kupigana nacho na kuzipinga ni roho ya utayari. Haleluya! Na ukiweza kuwa tayari, ukiweza kuwa tayari, kitu kizuri sana, pointi tamu sana. Ukiweza kuwa tayari ndipo, au niseme ukivaa viatu vya utayari, ndipo Luka 10:19 inakuwa halisi kwako. Ukivaa viatu vya utayari, Luka 10:19 inakuwa halisi kwako. Sasa tuangalie Luka 10:19 inasemaje. Anasema hivi: tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakacho wadhuru. Ukiwa na utayari, hii Luka 19 inakuwa halisi kwako. Hakuna kitakacho kuzuru, hakuna kitakacho nizuru, kwa sababu utakuwa uko tayari kukanyaga nyoka na nge. Amesema kukanyaga nyoka na nge na nguvu, utaziweza kuzikanyaga nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho kuzuru, kwa sababu ukumbuke, cha kwanza, kweli iko ndani yako. Silaha namba 1, neno la Mungu limekubadilisha, limekutakasa, limekufanya kuwa kitu kipya kabisa. At the same time, diria haki umeivaa kifuani. Diria haki ni kufata instructions zote za Mungu. Na la tatu ndio hili utayari. Sasa ukiwa tayari ndio unaingia kwenye Luka 10:19 kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na hila zote za adui na hakuna kitakacho kuzuru. Kwa nini kisikuzuru? Kwa nini umepewa mamlaka? Kwa nini utavikanyaga? Utavikanyaga kwa sababu umeitambua mamlaka yako kwa kufuata silaha namba 1 ambayo ni neno. Alafu ile mamlaka yako unaiapply katika silaha namba 2 inaitwa haki. Unatembea katika haki ya Kristo. Alafu baada ya kukua na kweli na haki, utakuwa na roho ya utayari. Roho ya utayari itasababisha chochote kile kisikuzuru. Kwa sababu sasa hii Luka 10:19 ndio itakuwa unaweza kuiapply. Ni haja ya moyo wangu na ni maombi yangu na ni shauku yangu wakati tunaendelea kusimama na hizi series ya silaha za Mungu au silaha za Roho, uvikwe roho ya utayari, uvikwe roho ya utayari, uvikwe roho ya utayari katika kila unachokipitia, katika kila unachopambana nacho. Lakini hata sio kupambana tu, lakini hata katika vile ambavyo unatamani kuvifanya, vikwa roho ya utayari. Umebarikiwa, uwe na asubuhi njema. Amen.